Niaba ya TTB kuwa hapa mbele yenu kwa sababu moja kubwa, ni kuwaeleza ninyi na Watanzania kupitia kwenu hatua kubwa ambayo tumepiga katika kuhakikisha kuwa sekta yetu ya utalii inaimarika, inakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wetu kupitia soko la watalii kutoka nchini China. Au utalii ni zao ambalo linaleta mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Na tunavyofahamu, ukiangalia takwimu za mwaka 2017 ni Wachina milioni 140 walitoka China kutembelea nchi mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu soko tulikuwa tujaliangalia sisi wa Tanzania, waliokuja Tanzania ni Wachina 29,000 tu. Kwa sababu hii TTB pamoja na wadau wengine ikaona ni fursa sasa tuangalie soko la China. Na katika jitihada hizo mwezi Novemba mwaka jana tulikwenda kufanya maonyesho ya utalii ambayo Kiingereza inaitwa roadshow. Tuliratibu TTB, tuliratibu, ilikuwa ziara kubwa ya kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania na pia kutangaza shirika letu la ndege ATCL. Na kwa pamoja ziara hizo zilienda mji wa Beijing, Shanghai, Chengdu, Guangzhou na Hong Kong. Matunda ya ziara hiyo ni pamoja na kampuni mbalimbali kutoka China kuonesha kuwekeza na kuleta watalii hapa nchini. Lakini kubwa zaidi ni kwa kusainiwa maelewano, makubaliano ya kushirikiana kati ya Bodi ya Utalii Tanzania na Touch Road International Holding Group ambayo imepanga kuleta watalii 10,000 kufika mwisho wa mwaka huu 2019. Kampeni hii ya Tour Africa New Horizon inahusisha nchi tatu za Afrika. Ni Djibouti, Zimbabwe na Tanzania. Kwa mantiki hiyo, watalii hawa wa kutoka China watakapokuja hapa katikati ya mwezi wa 5, watakaa hapa Tanzania kwa siku 5, watakaa Djibouti siku moja, watakaa Zimbabwe siku 3. Kwa hiyo tuone ya kwamba Tanzania pekee ambayo watakuwa kwa muda mrefu zaidi kufanya ziara za utalii. Katika ziara hii, ujumbe wa hii umetembelea na kukagua vivutio vya utalii na huduma mbalimbali za utalii katika hifadhi za taifa za Manyara, Serengeti na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ikiwa ndio maeneo yaliyoainishwa kutembelewa na kundi hilo la watalii kutoka China, ambayo itajumuisha watu mashuhuri watakaokuja, watakuwa watu mashuhuri ambao wanaitwa celebrities, waandishi wa habari, wasafirishaji watalii, tour operators, wawekezaji investors na wafanyabiashara. Kama nilivyodokeza hapo awali, kwa mujibu wa makubaliano ile MOU tuliyosaini, kampuni ya Touch Road inatarajia kutuletea watalii 10,000 katika kipindi cha mwaka huu. Hivyo kampuni hii imepanga kuleta watalii 262 kila wiki kwa kutumia ndege maalum, yani ya charter planes. Wameweka 262 kwa sababu wao wanataka wao wanaleta watalii kila wiki. Katika hatua nyingine muhimu katika utekelezaji wa swala hili, siku ya leo tarehe 12 mwenyekiti wa Touch Road atasaini makubaliano na kampuni ya ndege ya Tanzania, yani ATCL, ikiwa ni makubaliano ya mashirikiano.
Nafikiri huu ni mwendelezo wa roadshow tulioenda mwaka jana nchini China. Mnaweza mkaona kwamba tuliweza kupata wadau wengi na mojawapo wa mdau mkubwa kabisa wa hiyo roadshow alikuwa ni kampuni ya Touch Road. Ambao hata hivyo sasa hivi waliingia MOU ya kwanza na TTB, lakini sasa wameingia MOU na Air Tanzania. Nia kubwa kabisa ni kuweza kupromote utalii kutoka China, ambapo ATCL sasa tuna ndege kubwa na za kisasa kabisa ya 787, Boeing 787 ambayo tutaitumia sasa Kuweza kufanya kazi kwa pamoja na Touch Roads kuchukua watalii kutoka China na kuja Tanzania moja kwa moja na kuweza kuwapeleka kwenye vivutio vyote vya utalii nchini Tanzania. Hiyo itahusisha Kilimanjaro, Zanzibar na sehemu zote ambapo kuna vivutio vya utalii nchini.
Personally, I believe there's a very huge potential for Tanzania tourism, and I do believe that many Chinese tourists would like to come to Tanzania, to visit Tanzania, to see Kilimanjaro, to see Arusha, to see Ngorongoro. And I believe all this beautiful space will give people very, very deep and very beautiful image. So to support this project, I think it's very important to work together with Air Tanzania to open a direct flight from China come to Tanzania. Like come to Zanzibar, come to Kilimanjaro, come to Dar es, so people will feel more convenience to come to Tanzania. So that is why we need to cooperate with Air Tanzania. And I believe Air Tanzania will provide a very good service to all the tourists. Thank you.